Mtwara kuche, kuchele yeye, Mtwara kuche, kuchele yeye.
Na mtazamaji wa Mtwara Online TV, tunakukaribisha sana kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu, na leo tumepata fursa ya kukutana na meneja wa kanda ya Kusini. Ni kukaribisha sana kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu, tukizungumza naye mambo kadha wa kadha kuhusiana na taasisi hii ya kifedha ambayo ipo hapa mkoani Mtwara, lakini inatoa huduma zake katika mikoa hii, kwenye mikoa hii ya Kusini. Langu jina ni Kemkem wa Kemalkem, ni kukaribisha sana kwenye kipindi chetu hiki. Asante sana. Naam, mtazamaji wa Mtwara Online TV, ni kukaribisha sana kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu. Kama ilivyokuwa ada siku na juma, kama leo siku ya Alhamis, tunakutana na viongozi mbalimbali ndani ya mkoa wetu wa Mtwara, tukijaribu kuzitazama fursa za Mtwara, tukijaribu kutazama mambo kadha wa kadha yanayoendelea katika maendeleo ya mkoa wetu huu wa Mtwara na hususan katika kanda yetu hii ya Kusini. Leo bila shaka tumebahatika kuwa na Bi Janet Shango, mwanamama, mpambanaji hodari, lakini pia amekuwa ni meneja wa kanda ya Kusini kupitia taasisi ya fedha ya NMB kanda ya Kusini, na leo tutazungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na taasisi ambayo yeye anafanya nayo kazi. Karibu sana kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu.
Asante sana.
Naam, labda tukijaribu kuanza, Bi Janet, wewe umekuwa ni mkazi wa Mtwara na katika kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu ni kipindi ambacho kinalenga kutazama fursa za maendeleo za mkoa wetu wa Mtwara, na sasa tunaelekea katika msimu mpya wa zao la korosho, na bila shaka siku ya leo umehudhuria kwenye kikao cha mkutano wa mkuu wa wadau wa zao hili la korosho. Wametoka na maadhimio yao makubwa, lakini tunapoizungumza korosho inawagusa wakulima, tunapoizungumza korosho inagusa taasisi mbalimbali ambazo zipo Mtwara, na tunapoigusa korosho pia tunaigusa taasisi za fedha. Wewe kwako ni NMB na wewe ni meneja wa NMB kanda ya Kusini. Pengine tunapozungumzia msimu huu, mmejipangaje kuelekea kutoa huduma kwa wateja wenu hususan wakulima na watu wanaotumia benki yenu pendwa ya NMB? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Benki yetu ya NMB hususan kanda ya Kusini tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba katika msimu unaokuja tunaenda kutoa huduma bora kwa wateja wetu. Lakini tunaposema kutoa huduma bora kwa wateja wetu, na hata wakati mwingine hata kwa wateja ambao sio wateja wetu, tuna uwezo wa kuwahudumia katika kipindi hiki ambacho wakulima wanaenda kupata mavuno yao. Na tumejipangaje kama ambavyo unaniuliza, ni kwamba sisi kama benki ya NMB siku zote tuko tayari. Tuko tayari kwa sababu sisi tunatoa huduma katika masuala ya fedha, lakini hususan katika zao hili la korosho, na tukiwa tunaelekea kwenye msimu, tumejipanga kwanza kuendelea kutoa huduma kwa wakulima wetu ambao wanapata huduma katika matawi yetu. Lakini sio tu kutoa elimu, tumejipanga pia kuhakikisha kwamba wateja wale wanapokuja kwetu wanapata huduma bora, ikiwemo sisi wenyewe wafanyakazi wa ndani. Tumejipanga kuhakikisha kwamba tuna wafanyakazi wa kutosha, lakini sehemu hususan za kuweza kutoa huduma hizo pia ziko vizuri. Kwa mfano, tumejipanga na mawakala, kwa maana kwamba sasa hivi tuna mawakala wengi ambao wametapakaa katika maeneo ya wakulima, kuhakikisha kwamba mkulima hana sababu tena ya kuitafuta benki iliko ili yeye aweze kupata pesa. Lakini sio tu kwenye upande wa mawakala, tumejipanga pia kwa upande wa ATM zetu kuhakikisha kwamba saa 24 zinafanya kazi, na ATM zetu za NMB kwa sasa zinaweza zikahudumia hata wale wateja ambao wana account kwenye benki zingine, ili mradi kama anatumia Mastercard au anatumia Visa card bado ana uwezo wa kupata huduma kwenye ATM zetu. Na ukiachilia hiyo ni kwamba sasa hivi tunawafundisha wakulima kwenda kwenye hili swala la kidijitali, kwa maana kwamba wakulima nao wana uwezo wa kutumia simu zao za mkononi wakaweza kupata huduma na vitu vya namna hiyo.
Naam, labda pengine tukijaribu kuzungumza kuhusiana na swala zima la huduma ambazo mnazozitoa sasa hivi kupitia mfumo huu wa dijitali, wananchi wamekuwa na uelewa kiasi gani na mmekuwa mkitoa elimu kiasi gani ili sasa kuendana na kasi ya kiteknohama ama teknolojia ya kihabari na mawasiliano, kwa sababu tunaamini watumiaji wengi na wateja wengi wanatakiwa sasa kuwa na Uzoefu wa utumiaji wa mifumo hii mipya ambayo inatumika ya kimitandao, pengine mmekuwa mkitumia namna gani au njia gani kuwafanya wateja wenu wawe wepesi kuweza kutumia huduma na kuona kwamba wanapata huduma iliyokuwa rahisi, shirikishi, lakini yenye tija?
Asante sana ndugu mtangazaji. Unajua, ukiangalia katika namna nyingine unaweza ukaiona kama ni ngumu sana na haijawahi kuwa rahisi, lakini swali moja tu la kujiuliza ni kwamba sasa hivi wakulima wengi, wananchi wengi wanatumia simu. Kama ana uwezo wa kutumia simu kwenye mitandao ya simu, basi huyo huyo ndio mkulima au ndio mteja ambaye tunamlenga. Simu yake wala iwe ni simu kwamba ni lazima iwe na mtandao wa internet au iwe hizi simu za WhatsApp au iwe hizi ni simu tu za kawaida za SSD, ana uwezo wa kutumia mitandao yetu ya kibenki. Tunachokifanya ni kutoa tu elimu. Wateja wetu wanapokuwa wameingia ndani, tunatoa elimu ya kuwafundisha na kuwaelekeza namna bora ya wao kuweza kupata huduma, sio lazima afike benki. Kwa hiyo mteja akiona kwamba hivi kumbe sio lazima nifike benki ndio niweze kupata huduma, anaona kwamba kumbe ni rahisi, sikuwa na sababu ya kupanda bodaboda, ya kupanda basi au gari kuifuata benki. Kumbe nina uwezo wa kununua vocha kule kule niliko, kumbe ninaweza kuangalia salio pale pale niliko. Kwa hiyo inakuwa inawavutia wateja walio wengi na hasa wakulima kuona kwamba kumbe anaweza akapata huduma anayoitaka akiwa kule mbali. Kwa hiyo ni swala tu la kuwaelekeza, tunawaelekeza, tunafundishana, na wanapoweza kuitumia basi wanaiona kwamba ni nzuri, na mtu akishaweza kuitumia NMB mkononi, huduma yetu ambayo tunayo hawezi kuacha, kwa sababu atanunua vocha, atanunua umeme, kama anataka kutuma pesa atatuma, na gharama ni nafuu kuliko ambavyo unaweza kufikiri. Kwa sababu
Naam. Naam, labda pengine tukirejea tena mtazamaji, tukiwa tunaendelea kutazama kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu. Hivi karibuni nilipata kufanya mahojiano na meneja wa NHIF mkoa wa Mtwara, na alizungumza juu ya makubaliano ambayo mmeanza kuingia ya kihuduma ya utoaji wa bima kwa wateja na wakulima kupitia NMB. Hili likoje kwenu?
ni kweli kabisa benki ya NMB imeingia mkataba na NHIF, bima ya taifa, kwa maana kwamba kuwawezesha wakulima kuingia katika mpango wa ushirika afya. Na hili lilikuja kama kuweza kuwasaidia wakulima waweze kuepukana na gharama za matibabu ili waweze kutunza mitaji yao walionao, hasa pale ambapo wanaopata mazao yao. Lakini vile vile imekuja kwa maana kwamba wakulima wengi pia wanakuwa wanaona shida kuingia katika hii mifumo, na sisi tukaiona fursa na kwamba tunao wakulima ambao tunawahudumia kwa namna moja ama nyingine kwenye mikopo, kwenye account, wanakuwa wanashindwa kujiunga kwa kuweza kupata hizi kadi za NHIF. Lakini sisi tukasema kwa ujumla wao wakiwa kama wateja wa NMB, sisi tunaweza tukawadhamini. Na mpango huu tumeuanza tangu mwezi wa 6 mwaka huu tulipowekeana mkataba, na sasa tuko katika zoezi la utekelezaji. Na zoezi hili la utekelezaji limeanzia na viongozi wa union pamoja na AMCOS. Tumeshapita kwenye union zote na tumesha saini mkataba. Sasa hivi ni wananchi tu, ili mradi kama wewe ni mkulima uko kwenye AMCOS, wewe unafaa kupata kadi ya NHIF kupitia NMB. Na mpango huu ni rahisi, ili mradi tu kama wewe una account benki ya NMB, ni mkulima umejiunga na AMCOS, benki ya NMB inaweza kukudhamini tukakukopesha. Sana sana naweza nikasema tukakupa, kwa sababu tunatoa hela ambayo haina riba, 76,800 kwa mtu mzima mmoja, na kwa mtoto shilingi 50,400. Kwa kiwango hichi tunapokitoa, mkulima anapokuja kuwa amepata mazao yake anakilipa wakati amevuna. Kwa hiyo utaona ni mpango ambao ni mzuri, hauna gharama, ni mkulima kuweza kuingia. Hata yule mkulima ambaye anazo hela lakini ye mwenyewe kama yeye hawezi kuingia NHIF, basi akija NMB sisi tunamaccommodate, anaingia kupitia NMB, anapata kadi ya NHIF. Na nikuhakikishie tu kadi hii ya NHIF ambayo inapatikana kupitia benki ya NMB ni kadi kubwa, naweza nikasema, kwa maana kwamba ana uwezo Wa kupata huduma ya matibabu kwenye hospitali zote kubwa nchini Tanzania. Kwa ni mapinduzi makubwa sana katika sekta hii ya kilimo, hususan vilimo vyote ambavyo viko kwenye kanda yetu ya kusini. Huku tuna korosho, tuna kahawa, tuna ufuta, wote pamoja na mahindi, wote tumewaingiza katika mfumo huu wa kupata bima kupitia mpango wa ushirika afya.
Naam, tukitazama mtazamaji kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu, tunazungumza hapa na Bi Janet Shango. Lakini Bi Janet, kuna changamoto hapa ya changamoto ya elimu ya kifedha hasa hususan kwa watumiaji na wateja, na hapa tukiwagusa sana tutawaangalia sana wakulima wa zao la korosho. Na wakulima hawa wa zao la korosho wamekuwa katika kila misimu wamekuwa wakijipatia fedha kulingana na mavuno ya zao hili. Endapo wanapovuna basi manake wanapata fedha kulingana na malipo yao kile ambacho wanachokiuza. Lakini kumekuwa na changamoto nyingi zinajitokeza pengine kwenye maeneo tofauti kadha wa kadha. Wengine huwa hawapendi kuhifadhi fedha benki, lakini wengine wanahifadhi fedha, lakini wakishalipwa wanatamani kuondoka nazo zote. Mmekuwa kila kukicha mnatumia njia zipi sasa kuendelea kuwaelimisha wakulima hawa ambao nyinyi ni wateja wenu wa kila mwaka ili kuweza kujenga tabia ya uhifadhi wa fedha na kuwa na elimu shirikishi ambayo inaweza ikawasaidia wao kumaintain ama kuweza kutunza ile amana yao?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli kwenye swala hili la utoaji wa elimu kwa ajili ya wakulima waweze kujitunzia pesa zao, tumekuwa tukilifanya kwa moyo wa dhati kabisa. Na mimi niseme kuna mafanikio makubwa mno ndani ya miaka mitatu hii iliyopita, kwa maana kwamba utaweza hata kushuhudia mwaka jana tulikuwa tukifanya malipo ya korosho, mpaka watu wakawa wanauliza kwamba hivi kweli korosho zimeshaanza kulipwa? Hawaoni tena, yani watu wakiwa wamejazana ndani wakiwa wanataka kuchukua pesa zao. Kwa hiyo hii inatupa moyo tuendelee kutoa elimu. Nini tunakifanya? Tunatoa elimu kupitia mkulima mmoja mmoja au mfanyakazi wote mmoja mmoja. Katika hawa wakulima specifically, tunatoa elimu wanapokuwa wameingia kwenye matawi yetu, tunawatolea elimu, lakini vile vile tunashiriki kwenye mikutano ya AMCOS, kwenye mikutano ya wakulima, kwenye sehemu mbalimbali ambapo kutakuwa kuna mikutano au kuna vikao ambapo wakulima wapo, na sisi tumejipanga, wafanyakazi wetu tunaenda kwa ajili ya kutoa hizi elimu. Lakini sio tu kwenye hiyo mikutano na vikao, bali pia tunatumia vyombo vya habari kama hivi sasa tunatumia vyombo vya habari, tunatumia vipeperushi, tunatumia matangazo mbalimbali kwenye redio, kwenye TV, ili kuweza tu kuhakikisha kwamba tunafikisha ujumbe huu. Na ni nini pengine tunawaambia kwenye upande wa elimu? Kwenye upande wa elimu ninaweza nikasema tumejipanga kuhakikisha kwamba tunawafundisha wakulima waelewe tofauti ya matumizi, akiba na uwekezaji. Wakulima wengi walikuwa wanafahamu kwamba nikipata pesa zangu ni matumizi, na ndio maana utakuta kwamba mtu akipata pesa yake anaichukua yote, anaenda anaitumia yote, alafu baada ya hapo hana pesa, anaanza kuhangaika. Na ndio maana pia unakuta hata wakati wakipata pesa zao ndio utaona maduka yanajaa, mahospitali yanajaa, kwa sababu ni wao wanajua ni matumizi tu. Kwa hiyo tulivyokuja na mpango huu wa akiba, kwamba mtu unapopata hela yako hata iwe ndogo kiasi gani, sehemu fulani ya pesa yako iweke katika mpango wa akiba, na tumewaandalia akaunti mahususi. Kwa mfano tuna NMB Kilimo account mahususi kwa ajili ya wakulima, lakini pia tuna hizi akaunti za bonus account mahususi kwa ajili ya akiba. Kwa hiyo anakuwa na ile akaunti yake ya personal account au chapchap account, lakini ana akaunti yake ya kuweka akiba. Kwa hiyo mkulima anaona hivi kumbe ninaweza nikaweka akiba hata kama ni kidogo, ndio hata kama ni kidogo. Kwa hiyo unakuta ule kwamba kumbe hata kidogo ninaweza, anaweka. Lakini tunawaelewesha kwamba ukipata mavuno yako lazima utenge kiasi kwa ajili ya uwekezaji. Na uwekezaji sio lazima uwekeze mavitu makubwa sana. Ile tu ya kusema kwamba mwaka huu mimi nitawekeza miti mingine 5 au miti mingine 10. Kumbe ili kumbe mazao yake mwakani yaweze, au hii mimi nitawekeza kwa ajili ya kununua pembejeo nyingine au kwa ajili ya kufanya nini na vitu vya namna hiyo, au kwa ajili ya kuwekeza kwenye bonds Kwenye fixed deposit ambazo tunazo huduma mbalimbali kwa ajili ya uwekezaji. Lakini kingine sasa ndo anakiweka kwamba hiki ndo kitakuwa changu cha matumizi. Kwa mkulima wengi walikuwa uelewa huo hawana, na kwa sasa hivi wameanza kupata uelewa huo, na bado tunaendelea kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa hii elimu ili waweze kujua zaidi. Lakini tumeenda mbali kuangalia kwamba sio tu tuangalie wakulima ambao tayari wameshakuwa watu wazima. Tumeingia mkataba na TAMISEMI, benki ya NMB, kutoa elimu hizi za masuala ya akiba kwa watoto. Kwa sababu tumeona changamoto nyingine, mtu mpaka ameshakuwa mtu mzima na hela zake ndio anaanza kufundishwa au ndio anaanza kuona hivi kumbe akiba. Lakini tukagundua kwamba tukiiweka hii elimu kwa mtoto ambaye hata shilingi 100 wakati mwingine hana, atakuwa akijua kwamba hivi mimi nikikua nikipata shilingi 50 natakiwa shilingi 2 niweke kwenye akiba, shilingi 1 nitumie, shilingi ngapi nifanye hivi. Kwa hiyo tumeona mafanikio makubwa. Tunapita kwenye shule za msingi, tunaomba ruhusa, tunawafundisha wale watoto na tunawafundisha tu namna ya kujiwekea malengo, namna ya kujipangia chochote kile ambacho anakuwa nacho, na imeenda vizuri sana. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tunakifanya.
Naam, lakini tukitazama mkoa wetu wa Mtwara, kama wewe ni mwenyeji na umekaa kwa muda kiasi, pengine unaweza kutueleza ni fursa gani za kimaendeleo ambazo kama zitaendelezwa katika mkoa wetu huu wa Mtwara zinaweza zikachochea zaidi maendeleo na kukuza uchumi wa pato la taifa, lakini pia uchumi wa mtu mmoja mmoja katika eneo hili la Mtwara. Kipi tukikifanya Mtwara leo hii wale waliokuwa mbali, waliokuwa hapa karibu wapate hamasa ya kuweza kusema kwamba kweli hichi tukifanya kupitia ushauri wa Bi Janet Shango tunaweza kuifanya Mtwara endelevu. Karibu.
Asante. Mtwara kwa kweli kuchele. Yaani kuchele hasa, kuchele, kumekucha.
Mtwara kuchele. Kuchele sawa.
Yaani Mtwara ni mji mmoja mzuri sana. Kwanza una hali ya hewa nzuri, yaani sio ya baridi, sio ya joto. Yaani ni mtu yoyote yule unaweza ukaishi kwenye eneo hili la Mtwara. Na fursa mimi ninaziona ziko nyingi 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 mno, ambazo labda ninaweza nikaongelea. Kwa mfano fursa ya utalii tu peke yake. Tukiangalia Mtwara imezungukwa na bahari karibia kila kona. Tena bahari ambazo ni nzuri na bahari zingine ambazo zina bichi nzuri sana, ambazo mimi ninaamini kama zikiendelezwa vizuri zitaleta utalii mkubwa sana katika hili eneo. Na mbali katika utalii tunaona pale tuna ule mji wetu wa Mikindani, ni Stone Town mimi naweza nikaita. Unaona? Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni nzuri, lakini pia ina uwanja wa bahari ninaweza nikasema. Sasa kama unajua uwanja wa bahari, maana yake uwanjani tunaweza tukafanya michezo. Kwa hiyo ni sehemu nzuri, inaweza ikafanyika michezo ile ya baharini, ikafanyika sio kitu gani, pengine watu wakiweza kudesign, tunaweza tukapata sehemu ambazo watu wanaweza wakawa wanafanya hiyo michezo, lakini vile vile wanapumzika jioni kwa kupata hizi seafood, vyakula mbalimbali, na ikaonekana kama ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi kwenye sekta ya utalii kwa maeneo ya Mtwara naona ni sehemu ambayo kuna fursa kubwa ambayo bado haijaweza kufikiwa. Mbali tu ya hizo, ninaona vitu kama usafirishaji pia. Kwa hiyo utakuta hizi transportation, magari ya kubeba mizigo, ya kufanya nini, ya kwenda kwenye hizi mawilaya, naona kama vile ni fursa ambayo imelala na hakuna yamini uwekezaji mkubwa ambao umewekwa katika hayo maeneo.
Naam, tukimalizia kipindi chetu, pengine una wito gani sasa kwa wateja wako wa NMB?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Kwa wateja wetu wa NMB, mimi ninawakaribisha kwenye benki yetu ya NMB. Ninaomba niwakaribishe sana sana sana, kwa maana kwamba benki ya NMB ndio benki bora hapa nchini Tanzania, na niwahakikishie kwamba benki yetu imekuwa benki bora mara 9 mfululizo. Kwa hii inatosha tu kukueleza kwamba benki ya NMB ni benki ya namna gani. Lakini nikiwa ninawaaga, ninawaomba tu kwamba benki ya NMB tunajishirikisha na kwenye masuala ya kilimo katika mnyororo mzima wa thamani, kwa maana kwamba kuanzia ukulima, jinsi anavyolima kwenye masuala ya pembejeo, lakini kuanzia kwenye kuprocess bidhaa mbalimbali ambazo zinapatikana na kilimo hicho, kuanzia kwenye usafirishaji wa hayo mazao yanavyotoka mashambani mpaka yanapofika kwa Either inapofika sokoni au inapofika kwenye ghala la mkulima. Lakini vile vile kwenye maghala pia tunasaidia kuwezesha wateja mbalimbali, wawe wafanyabiashara, wawe wakulima, kwa ajili ya kujisaidia katika ujenzi wa maghala. Lakini sio tu hivyo, benki ya NMB tumekuwa tukitoa elimu mbalimbali kwenye masuala ya vikundi, kwenye masuala ya ushirika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanaelewa nini kilichopo na nini pengine wafanye kutokana na kazi ambazo wanazifanya. Sio tu hiyo, sisi kama benki ya NMB tunatoa huduma kwa wafanyakazi nyanja zote, kuanzia uwekaji wa akiba, utunzaji wa pesa mpaka mikopo. Tunatoa huduma kwa wafanyabiashara wakubwa, wa kati pamoja na wadogo. Tunatoa huduma kwa ajili ya watoto. Tuna akaunti mbalimbali za watoto, na kama ambavyo nilisema pale mwanzo tunatoa elimu ni kwa sababu tuna hizi akaunti. Lakini mimi kama mwanamke tuna NMB Mwanamke Jasiri, kwa maana kwamba tunayo platform ambayo tumeitenga kwa ajili ya wanawake. Tunatoa elimu, lakini pia tunawawezesha wanawake waweze kupata huduma hizi bila kujali wao ni akina nani, lakini tunawasaidia kupata huduma hizi katika nyanja ambayo ni bora na ni rafiki kwa mazingira ya kwao. Hiyo ndio vitu ambavyo mimi ningewaomba, lakini ningewaomba wateja wangu pia waweze kutumia hizi platform za kidijitali. Sasa hivi tunakwenda na wakati, pale pale ulipo unaweza ukapata huduma kupitia NMB Mkononi, na hii pia sio kwa wateja tu wa NMB, hata kwa wateja ambao hawana akaunti na NMB, una uwezo wa kuingia kwenye NMB Mkononi Plus ukapata huduma ya kukata bima, ya kufungua account, ya kufanya chochote ambacho unakihitaji. Kwa hiyo naomba niwakaribishe sana wateja wetu na ambao sio wateja wetu ili muweze kujionea makubwa ambayo benki ya NMB inafanya hapa nchini Tanzania.
Naam, mtazamaji wa Mtwara Online TV, mimi nikushukuru sana Bi Janet Shango kwa kuweza kuwa pamoja nasi kwenye kipindi hiki cha Mtwara Yetu, na hakika watazamaji wamepata fursa ya kufahamu mambo mengi sana yanayohusiana na benki yenu ya NMB, ambapo kimsingi kwenye upande wa kanda ya kusini mmekuwa mkitoa hizo huduma ambazo naamini watu wengi wameweza kuzifahamu hapa kwenye kipindi chetu. Nikushukuru sana hadi muda mwingine tukukaribishe tena na tuweze tukikuomba basi uje tuweze kufanya vipindi nawe ili tuweze kuwahabarisha watu na kuwaelimisha juu ya masuala ya kimsingi yanayohusiana na masuala ya kifedha na mambo mengineyo yanayohusiana na maendeleo ya mkoa wetu huu wa Mtwara na hususan ukanda huu wetu wa kusini.
Asante sana, asante sana, ninawashukuru. Karibu Mtwara, karibu Lindi, karibu Ruvuma, Mtwara kushe.
Amina. Na mtazamaji, tunakushukuru sana kwa kipindi hiki. Hadi juma lijalo, langu jina ni Kemkem wa Kemalkem. Mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia mahojiano yetu leo hii tukiwa na Bi Janet Shango, meneja wa NMB kanda ya Kusini, ambapo tumezungumza naye masuala kadha wa kadha kuhusiana na msimu huu wa korosho wa mwaka 2021 22, lakini tumejaribu kuzungumza naye masuala ya huduma za kidigitali, masuala ya utumiaji wa bima, masuala mengi sana yanayohusiana na elimu ya kifedha na mambo mengi yanayohusiana na huduma mbalimbali zinazotolewa na taasisi hii ya NMB hapa kanda ya Kusini. Mimi ni kushukuru sana wewe kwa kuwa nasi katika kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu. Hadi hapo juma lijalo, asanteni sana. Langu jina ni Kemkem wa Kemal.
Mtwara kuche, kuchele yeye, Mtwara kuche, kuchele.
Asante sana.